Kesi ya madai namba 19 ya mwaka 2021 kati ya Palm Beach Hospitality na wenzake wawili dhidi ya Bi Naila Jidawi imeitwa tarehe 29 mwezi wa 11 2021 katika Mahakama Kuu ya Zanzibar Vuga mbele ya Mheshimiwa Jaji Aziza Swedi. Kesi hiyo ambayo imekuja kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kwa upande wa waleta maombi imehairishwa baada ya wakili wa Bi Naila Jidawi ambaye ni mdaiwa kuiambia mahakama ya kwamba anazo hoja kadhaa za kisheria ambazo angependa mahakama izisikilize kabla haijaendelea na usikilizwaji wa shauri hilo. Ombi hilo ambalo liliwasilishwa mahakamani na wakili Peter Madeleka ambaye anamwakilisha Bi Naila Jidawi mdaiwa lilikubaliwa, ambapo mahakama ilimtaka wakili Peter Madeleka kwa niaba ya mteja wake Bi Naila Jidawi aelezee hizo hoja za kisheria ambazo amekusudia kuiambia mahakama. Hoja ya kwanza ambayo wakili Peter Madeleka aliiambia mahakama ni kwamba katika kesi ya msingi ya madai namba 19 ya mwaka 2021 Bi Naila Jidawi kama mdaiwa na yeye aliweka madai mbadala au kwa lugha ya kisheria ni counterclaim dhidi ya wadai ambao ni Palm Beach Hospitality Limited, ambapo katika hoja hiyo wakili Madeleka aliiambia mahakama ya kwamba kiutaratibu panapotokea hali kama hiyo mahakama huisimamisha kesi ya msingi na kuanza kusikiliza madai hayo mbadala yaliyoletwa na mdaiwa. Na baada ya hilo kufanyika, mahakama hutoa maamuzi kama madai hayo yana mashiko au hayana mashiko. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja ya wakili Peter Madeleka kwa mahakama ya kwamba ni vyema mahakama ikaangalia sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai kupitia kwenye kanuni ya 8 kanuni ndogo ya 6 haya ya 7, ambapo sheria hiyo inasema ya kwamba panapokuwa na ombi au madai mbadala, yule anadaiwa katika maombi hayo mbadala anapaswa kuleta majibu yake katika siku zisizozidi 14 baada ya kupewa hayo madai mbadala. Wakili Madeleka aliambia mahakama ya kwamba kutokana na kumbukumbu za mahakama jinsi zilivyo, majibu hayo yadaiwa kwenye madai mbadala yaliletwa mahakamani tarehe 19 mwezi wa 8 2021 kinyume na sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai inavyoelekeza. Kwa msingi huo, wakili Madeleka akaiomba mahakama iyakatae na kuyaondoa majibu hayo dhidi ya kesi mbadala kwa sababu hayakidhi matakwa ya kisheria. Kwa muktadha huo, kama hilo litafanyika, wakili Madeleka akaiomba mahakama iweze kutoa hukumu kutokana na hoja ya madai mbadala kwa kuwa wadaiwa mbadala wameshindwa kujitetea na hivyo aliyeleta madai mbadala ambaye ni Bi Naila Jidawi apewe kile alichokiomba katika madai yake mbadala. Hoja ya pili ambayo wakili Madeleka aliambia mahakama ni kuhusu kuendelea kusikiliza kesi ya msingi wakati kuna madai mbadala yaliyoletwa na Bi Naila Jidawi na kwamba kungeweza kuathiri upatikanaji wa haki. Wakili Madeleka alidai ya kwamba ikiwa mahakama itaendelea na utaratibu huo wa kusikiliza kesi ya msingi na kuyapa kisogo madai mbadala yaliyoletwa na Bi Naila Jidawi na mwisho wa siku kesi ya msingi ikamalizika kwa ushindi kwa wadai, matokeo yake ni kwamba Bi Naila Jidawi hatakuwa hajatendewa haki ya kusikilizwa katika kesi yake. Wakili Madeleka aliiomba mahakama iangalie upya sheria na kuona huo utaratibu unaotaka kufanyika kinyume na sheria, na kama itaridhika na hoja zake hizo iweze kusimamisha usikilizaji wa kesi ya msingi na isikilize kesi ya madai mbadala ya Bi Naila Jidawi, na kama itaonekana ya kwamba madai hayo mbadala hayana msingi wowote, ndipo mahakama iendelee kusikiliza kesi ya msingi. Baada ya kumaliza hoja zake hizo, mahakama ilitoa nafasi kwa upande wa wadai waweze kusema chochote kuhusiana na hoja za wakili Madeleka anayemwakilisha Bi Naila Jidawi ambaye ni mdaiwa. Wakili Hassan Kijogoo ambaye anawakilisha upande wa Palm Beach Hospitality aliambia mahakama kuwa ana mashaka na uhalali wa wakili Peter Madeleka kuja mbele ya Mahakama Kuu ya Zanzibar na kumwakilisha mdaiwa ambaye ni Bi Naila Jidawi kwenye kesi ya msingi. Hivyo aliitaka mahakama ijiridhishe kuhusu uhalali wa wakili Madeleka, na kama itaona ya kwamba hana uhalali wowote, basi yote aliyosema yatupiliwe mbali kwa kuwa hana uhalali wa kuiambia mahakama chochote kwa kuwa haruhusiwi kufanya kazi Zanzibar. Hoja nyingine ambayo wakili Kijogoo aliiambia mahakama katika kujibu hoja za wakili Madeleka ni kwamba alitaka mahakama itumie lugha ya Kiingereza kwa kuwa wateja wake hawafahamu Kiswahili. Kwa hiyo ikitumika lugha ya Kiingereza itakuwa rahisi kwa wateja wake Kuelewa mwenendo wa kesi hiyo. Kwa kufanya majumuisho ya hoja zake, wakili Madeleka kwanza alionyesha uhalali alionao wa kuingia Mahakama Kuu ya Zanzibar kwa kutoa cheti maalum cha usajili ambacho ni ruhusa aliyopewa na Jaji Mkuu wa Zanzibar kuweza kumwakilisha Bi Naila Jidawi katika shauri hilo. Na baada ya kufanya hivyo, mahakama ilijiridhisha kwamba wakili Madeleka ana uhalali wa kufanya kazi ya uwakili Zanzibar, hususan katika kesi inayomhusu Bi Naila Jidawi. Kwa hiyo alikuwa na uhalali wa kufanya yote aliyoyafanya kama wakili. Na kuhusu lugha ya Kiingereza kutumika kwenye shauri hilo, mahakama iliingilia kati swala hilo, kwani tangu mwanzo wakili Madeleka alitumia lugha ya Kiingereza kuanzia mwanzo hadi mwisho, na matokeo yake ili kuweza kutoa maamuzi, mahakama ikahairisha shauri hilo mpaka tarehe 31 Januari 2022 ambapo itakuja kutoa maamuzi kuhusu hoja ya wakili Madeleka iwapo kesi ya madai mbadala yaliyoletwa na Bi Naila Jidawi yanapaswa kusikilizwa kwanza au kesi ya msingi iendelee na hayo maombi yaachwe kama yalivyo bila kutolea uamuzi wowote. Yote haya yatakuja kujulikana siku ya tarehe 31 Januari 2022. Tumezungumza na wakili Peter Madeleka ambaye anamsimamia mdaiwa Bi Naila Jidawi kuelezea mwenendo wa kesi hiyo, huku upande wa wakili Hassan Kijogoo anayesimamia Palm Beach Hospitality na wengine wawili wakikataa kuzungumza lolote kuhusiana na swala hilo.
Mambo ambayo tumeyazungumza mahakamani leo ni kuhusiana na counter claim ambayo ipo mahakamani na namna gani majibu ya hiyo counter claim yaliweza kufailiwa mahakamani na upande wa pili. Sasa sisi tulikuwa tunaona kwamba kuna sheria fulani ambazo zilipaswa kuzingatiwa ili kuweza kuruhusu yale majibu ya counter claim yaweze kuingia mahakamani. Sasa mahakama imelipokea hilo na itakwenda kulifanyia kazi na uamuzi utatolewa tarehe 31 kwamba taratibu zilifuatwa au hazikufuatwa wakati ambapo counter claim ile iliweza kufailiwa mahakamani. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho ilikuwa ni hoja yetu leo. Kesi ya msingi inapaswa moja kati ya mambo ambayo pia tulikuwa tunazungumza ni kuhusiana na kuendelea kusikiliza kesi ya msingi kabla counter claim haijasikilizwa. Kwa sababu kesi ya msingi ni kama kesi ndogo ndani ya kesi kubwa. Ni cross suit wanaita. Sasa tukasema kwamba ingekuwa ni vizuri sheria ikaangaliwa kwa sababu tunaamini kunapokuwa kuna cross suit, main suit, yani kesi ya msingi inabidi isimame ili kwanza hiyo kesi ndogo hiyo iweze kuangaliwa na kuweza kuona kama ina mashiko au haina, na kama itakuwa ina mashiko maana yake kesi yote inaweza ikaishia pale. Kama itakuwa haina mashiko basi hiyo kesi ndogo inatupiliwa mbali, kesi ya msingi inaendelea. Ndio ilikuwa hoja yetu leo, kwa sababu kuna kesi mbili pale, kuna kesi ya msingi lakini pia kuna kesi ndogo ambayo mteja wetu ameifungua. Sasa utaratibu ambao ulikuwa umepangwa leo ni kusikiliza kesi kubwa, alafu hiyo kesi ya msingi imeachwa vile vile, wakati ambapo kesi inapoletwa mahakamani inapaswa kusikilizwa na kutolewa uamuzi. Sasa leo tumeiambia mahakama kwamba tunaomba mahakama iangalie utaratibu ambao unaendelea sasa hivi, kwa sababu kuna kesi ndogo ambayo inaitwa counter claim, iweze kuangaliwa hiyo counter claim, alafu mahakama itoe uamuzi kwamba hayo madai yana mashiko au hayana. Lakini namna ambavyo wenzetu wa upande wa pili waliweza kuleta majibu ya hiyo counter claim, kama walifuata utaratibu, kwa sababu kwa maoni yetu sisi tunaamini taratibu hazikufuatwa. Kwa hiyo mahakama imesema itakwenda kupitia hoja zote na kuangalia sheria inasemaje, alafu uamuzi utatolewa tarehe 31 mwezi wa Januari mwaka 2022.